Yule aliyemweka
Nasema Mungu anasema yule aliyowekwa juu ya mti, ya kuwa Mungu amemfanyaje?
amelaniwa,
Amelaniwa. Sawa.
amelaniwa,
Onesha Yesu aliwekwa wapi? Onesha amefanywaje?
akasumbuliwa.
Kitabu inasema amefanywaje?
Kijaluo
Inasemaje mwalimu?
inasema hivi mwalimu, ka oseng'adne ng'ato buch tho
Ndiyo, endelea mwalimu. Kong'adne ng'ato buch tho ma onege,
mi onege, kendo olier ringre e yath,
kokaw ringruok mar oliere
to ringreno kik we kanyo otienono duto.
ringruok mare kik we kanyo otieno duto,
Nyaka ike chieng'no onogo,
nyaka ike mana chieng'no,
mondo kik uketh piny ma Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro miyou
mondo kik odu piny mar Ruoth Nyasaye ma Nyasaye omiyowa.
ka mwandu.
Dhi nyime.
Nikech ng'at molier e yath,
Ng'ama oliere yien, nyamaza kwanza, wewe nyamaza.
ng'at moyier e yath
Noliere yien koso nok oliere yien?
Noliere,
okuong' e nyim Nyasaye.
Okuong' e nyim ng'awa?
Nyasaye.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibuni sana kwenye channel yetu ya Straight Path Dawah. Leo tuko kwenye programu zetu za kawaida za dawa mashinani, lakini haya mashinani ni mashinani zaidi kweli. Kama unavyoona huku barabara yenyewe hakuna, huku kuna milima na ukiangalia kule mbali sana kule kuna ziwa Victoria. Bado tuko Nyanza, alhamdulillah, na tunaendelea na kazi ya dawa nikiwa nimeandamana na ndugu zangu Waislamu akiwemo Bwana ama Sheikh Abdurrahman Odhiambo aka Yesu wa Kendu Bay. Tunaelekea katika vijiji vya maeneo haya. Kuna kijiji kinajulikana kama Kipasi na kuna kijiji kingine upande huu, inshallah tunaelekea. Kwa hivyo tuandamane, ila hapa tumesimama kwenye msikiti kusali, kisha tunaendelea na safari, na alhamdulillah tunashukuru kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuendelee kusubscribe kwa wingi inshallah, na tuendelee kushare ujumbe huu ufikie wengi. Na inshallah mambo yatakaa vizuri. Watu wengi wanaendelea kupokea Uislamu na kukumbatia, na kinachohitajika ni dawa, ni dawa tu kuwajulisha, na Mwenyezi Mungu atafanyia wepesi waweze kuelewa na vile vile kusoma Uislamu. Usibanduke mpendwa mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike na kushare, na vile vile ukiacha comment tutashukuru inshallah.
Yesu ywak malit mondo orese e tho.
Na.
Ndiko wacho niya, 5:7 inaendelea inasema, e ndalo mane Yesu odak e pinyni kaka dhano, Ne olemo kendo sayo Nyasaye mane nyalo rese e tho.
Inasemaje mwalimu? Wacho nang'o?
Ka oywak malit kendo pi wang'e chwer, Nyasaye nowinjo ywakne nikech dembruok.
Nitie ndalo.
Nyasaye wacho ni owinjo ywakne. Ne orese e tho koso ne ok orese?
Nochopo chik mondo mi orese, mondo mi ji olokre.
To winj ywakne.
Ywak neno nowinji.
Manyiso ni otho koso ok otho?
Wuod Nyasaye notho.
Otho to winj ywakne.
Notho.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana kwenye hii channel inayojulikana kama Straight Path Dawah. Mimi mwenyewe naitwa Ramadhan Kure bin Kaguo. Hapa tuko katika ujenzi wa msikiti wa muda ama temporary mosque. Kutokana na dharura ya kwamba bado tunaendelea na kukusanya material za ujenzi wa msikiti mkubwa inshallah. Eneo hili ni eneo linajulikana kama Sare, sehemu ambayo walisilimu watu wengi alhamdulillah, na sasa hivi wamekuwa wakija kuuliza tutaanza lini kusoma au tutaanza lini kumwabudu Mwenyezi Mungu. Basi tukaona ni dharura kwanza tutengeneze jengo hili la muda, lakini pamoja na hayo litatusaidia kuhifadhia baadhi ya vifaa vyetu tutakapoanza ujenzi wa msikiti wenyewe, kama vile simiti na kuna mahwilbaro na vitu vingine vya mjengo, na inshallah wataendelea kusomea humo humo na kuswalia humo humo. Kwa hivyo kutakuwa tunajenga hapa na ibada inafanyika hapa hapa inshallah. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa watazamaji, kama mnavyojionea hapa, vile vile tunaendelea na uchimbaji wa kisima. Tunamshukuru ndugu yetu ambaye alijitolea kusimamia uchimbaji huu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri fi dunia wal akhirah. Na kwa sasa hivi tuko takriban futi 60, na muda wote tunatarajia maji yanaweza kutoka. Muda wowote maji yanaweza yakatoka, maana ukitazama hata ule udongo unatoka uko na maji maji. Kwa hivyo muda wote tunatarajia tunaweza kupata maji inshallah. Na jana usiku kama ulivyojionea kwenye video ama kama unavyojionea kwenye video, tuliweza kuleta mawe haya, mawe takriban 2400 futi 2400, na alhamdulillah tunatarajia kupata mengine zaidi. Wale walitazama ile video ya mwanzo waliona tulileta kokoto na mchanga kiasi, lakini tuwakumbushe tena na tena inshallah. Tunahitaji tuongeze material kwa wingi, ndo tukianza kujenga twende bila kusita sita au bila kukwama kwama inshallah. Kwa hivyo mawe alhamdulillah ya kuanzia yapo na yatafika mbali inshallah. Tuko na gari moja ya mchanga pale na moja ya kokoto. Kwa hivyo tunahitaji inshallah tuongeze mchanga kwa wingi na kokoto kwa wingi, kisha tupate na simiti kwa wingi na chuma ama nondo, wanaosema nondo, chuma za kusimamisha columns na vile vile mambo mengine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa ungependa kuchangia kama alivyofanya ndugu yetu hapa, inshallah nambari ya simu ni hiyo iliyoko kwenye skrini yako, +254 722 600 533. Hiyo una send money M-Pesa, send money, na itakuletea jina Ramadhan Kaguo. Na vile vile kuna namba nyingine ambayo ni till number kwa wale ambao mnafanya lipa na M-Pesa. Unaenda lipa na M-Pesa, buy goods, kisha unaweka namba ya till ambayo ni 558297, 558297, kisha unaweka kiwango chako inshallah. Kama umejaliwa shilingi 10, Allah ndiye anajua. Kama unaweza kutoa shilingi 100, Allah ndiye anayejua.
Kama unaweza kutoa shilingi 1000, 5,000, 10,000, 20,000, Mwenyezi Mungu ndiye mlipaji. Hapa alhamdulillah, tunasema alhamdulillah thumma alhamdulillah kwa kupata mawe haya na mabati ambayo ama mabamba ambayo yanaendelea kujenga ule msikiti wetu wa mabamba. Alhamdulillah, gharama zote hizi bado ni nyinyi mmechanga hapa hapa online. Kwa hivyo tunaombeni inshallah, sababu tuko kijijini, tujaribu tujitahidi inshallah tumalizie mjengo huu. Maeneo haya yani kama unavyojionea ni shamba na mvua inaweza ikatatiza zaidi. Kwa hivyo tujitahidi, atakayeona video hii inshallah jitahidi pia na kufikisha mwenzako ambaye huenda hana taarifa na unaamini huenda naye akitazama anaweza akafanya chochote au akachangia chochote katika ujenzi wa msikiti huu. Inshallah ndugu zangu, sina mengi ya kuwaeleza, ni vyema mjionee kuliko kuelezwa sana. Kwa hivyo hapa ni sehemu ya Sare, tuko katika kaunti ya Homa Bay. Ni sehemu ambayo wamesilimu watu wengi sana na wanazidi kusilimu kila siku, kila siku. Na tukiweza kuwaletea taarifa hizi tunawaletea kidogo kidogo, lakini yale ambayo yanaendelea hapa ni mengi, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa dini hapa imepokelewa vizuri na tunatarajia itaendelea kukua inshallah. Na huu ni msikiti tu mmoja hapa, kuna mingine mbalimbali huku, na tunatarajia katika kila kijiji inshallah kutakuwa na msikiti. Tukianzisha huu na wengine vile vile watakuwa na ile hamasa ya kufanya kheri kama hizi inshallah. Dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isimame inshallah. Kwa hivyo wacha tukaangalie mjengo jinsi unavyoendelea inshallah.
Naam. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Mambo vipi?
Niko poa.
Yes. Salama sana.
Piga la somali mokwongo. Piga hiyo katikati.
Wapendwa watazamaji, hapa niko na Yesu ama Sheikh Abdurrahman Odhiambo aka Yesu wa Kendu Bay.
Naam, assalamu alaikum. Odhiambo.
Maana Yesu wako wengi, kuna Yesu wa Nazareti anayesoma kwenye vitabu, kuna Yesu Yusto, kuna Bari Yesu, kuna Yesu wa Tongaren, kuna Yesu wa Kendu Bay
Naam. Kuna wachezaji pia wanajiita Jesus.
na kuna wachezaji wengi tu wanajiita Jesus. Kwa hivyo kama mnavyojionea hapa ndo tunatengeneza kibla ama mihrab. Inshallah hapa very soon hii itakuwa ni shule. Hawa watu wanaosilimu hapa, imamu akija hapa anaanza kuwafundisha kuanzia wudhu, usafi, alafu tuingie kwenye mambo ya alif bata, wamjue Mwenyezi Mungu ni nani, wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani na mitume wengine, na hata hapa Yesu pia utamjua vizuri, sio huyu yule Yesu wa Biblia yule utamjua vizuri hapa, ukija hapa utamfahamu zaidi.
Alif Bata. Yule wa Biblia amefunzwa naam.
Kwa hivyo kama hujasilimu na unatamani kujua Uislamu, tunakukaribisha sana. Na kama uko maeneo haya ya Sare ama huku, kuna sehemu tumetoka huko kununua mawe kunaitwa Adiedo, kuna Kamanga.
Inaitwa Adiedo. Kamanga. Imebeba sehemu tofauti tofauti.
Watu kutoka sehemu mbalimbali hapa watakuwa wanakuja kusali hapa inshallah. Kama nimeshaongea na Waislamu waweze kuchangia inshallah, ili tuweze kumaliza mjengo huu haraka haraka bila kutatizwa na mvua inshallah.
Naam. Inshallah.
Kwa hivyo kila kisima kuna changamoto hapa. Changamoto iliyoko ni kwamba tumepata mchimbaji wa kisima na tatizo ni kwamba hakuna umeme ama stima. Kwa hivyo kuvuta maji pale kunahitajika sola.
Kunahitajika sola na pampu ya kuvuta maji kutoka chini. Iwapo unaweza ukasimamia ama ukafadhili sola ya kupiga maji haya kutoka chini kule yakaja msikitini, inshallah Mwenyezi Mungu naye atakufanyia wepesi katika mambo yako na atakulipa hapa duniani na kesho akhera. Pindi mambo yatakuwa yamekaa vizuri hapa, inshallah tutaonyesha kila kitu inshallah. Chochote kinachoendelea hapa tutakuwa tunaletea inshallah, kulingana na uwezo wetu inshallah akhera. Kwa hivyo inshallah hapa tunahitaji sola. Tunaweza tukaiekelea pale msikitini na vile vile tupate pump ya kutumbukiza humo na tupate na tanki la kuhifadhia maji hapa. Vile vile tutaendelea upande ule mwingine, tuone uchimbaji wa choo pahali umefikia inshallah. Maana hapa lazima pia tuwe na sehemu ya kwenda kupata raha duniani inshallah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama mnavyojionea hapa ni shimo la choo. Na tunahitaji vile vile pamoja na pale kisimani tupate culverts zile za kutumbukiza. Culvert nafikiri inaeleweka vizuri sana, sijui kama kuna jina lingine la kuelezea, lakini kama unavyojionea kwenye picha hiyo ndio inaitwa culvert inshallah. Kwa hivyo tunazihitaji tuweze kuweka hapa ziende chini, kwa sababu huu udongo nao una tabia ya kubomoka bomoka hovyo hovyo, hasa wakati wa mvua.
59.
Dong mano.
Mano ya. Ing'e niya gini redhore. Gini redhore. Pi wuok gi e bethene, koro redhore. Koro wadwa ni giket culvert. Gini redhore kuomi kidhi mabor. To kata mageno wayudo koredhore iye kaendi to pi entie. Kata sani oredhore.
Rie, bi. Korkoni matin. Yabia.
Haya. Fanya kumulika, fanya kumulika.
Aya mbele. Pole pole. Aya enda. Aya duoki. Yes. Tumemaliza.
Tumemaliza.
Sasa huyu dereva wangu anaenda hadi Homa Bay.
Sawa, atamalizana na nini? Na pilot. Mimi namalizana na hao watu.
Anamalizana na.
Endelea.
Mathayo 26, 26 Mathayo,
Mathayo 26.
kimbilia 29 ndogo inasemaje?
Niende 39.
Enda katika 39, 29, 38, wacha 38, kimbilia 30.
Yes, niende 39 mwalimu.
Inasemaje mwalimu?
Hapo inasema hivi Kijaluo.
Kijaluo ndio.
Oh. Okay. Eka nochwalore nyime matin.
Yesu notimo ang'o?
Ochwalore nyime matin.
Twende.
Mopodho piny auma.
Yesu nopodho piny ang'o?
Opodho piny auma.
Twende.
Nopodho piny auma kolemo niya,
Kolamo Nyasaye niya,
"A Wuora,
anamuomba Mwenyezi Mungu, oh Baba yangu,
kanyalore to kikombe mar masirani mondo okadha."
Kik kala. Bas.
manyiso niya, okwayo ng'a?
Okwa Nyasaye.
Mondo kikombe mar masira cha otime nade?
Kik okale.
Twende mwalimu, teremka chini.
No, hapana, mwalimu anachanganya Kijaluo hapo.
Anachanganya,
Hiyo kitu anakuchanganya.
anakuwa mjanja.
Ashajua anakuchanganya. Yaani anasema mzee kik kala, lakini andiko inasema mondo okadha.
Ndio.
Yaani mzee anasema kinyume.
Mondo ka anajaribu. Rudia andiko mwalimu.
Nirudie andiko 39.
Ndio. Ndio.
Eka nochwalore nyime matin
Yesu nochwalore ang'owa?
Yesu ochwalore nyime matin.
mopodho piny auma
Opodho matin.
Mopodho piny ang'o?
Mopodho piny auma kolamo Nyasaye.
kolamo niya, "A Wuora, kanyalore to kikombe mar masirani."
Kik kala.
No, wacha kuongeza hiyo ijaandikwa.
Nyalo kikala. Kikala tenia ni masirani kik timre nade? Kik timre donge. Ma Yesu onge nyalo no. Twende mwalimu hapo hapo.
Nataka mzee aone kwa macho yake, kwa sababu anakoroga Kijaluo.
Sawa, njoo na kitabu. Ndiyo baba.
Mzee anatuchanganya na Kijaluo na mzee atasoma.
Ndiyo. Ndiyo.
Eka nochwalore nyime matin mopodho piny auma kolemo niya, "A Wuora, kanyalore to kikombe mar masirani mondo okadha."
Ndio kanyo.
Ok kik kadha.
Kikombe mar masira time nade?
Okale.
Okale.
Nokwayo ng'a?
Nokwa Nyasaye.
Okwaye Nyasaye.
Ma Nyasaye mantie gi teko no koso en ema en gi teko?
Nyasaye ni kod teko.
Ninyalo nege.
Wuod Nyasaye.
Nyasaye nyalo yie mondo onege.
Ringruok to nonegi
Chunyi nodhi.
Wek medo.
Inaendelea kusema mwalimu, to kik obed kaka an ema dwaro,
Yesu wacho niya, kik bed kaka timore nade?
kaka en emodwaro.
to mana kaka in ema idwaro.
Kaka en ema odwaro.
Mana kaka Nyasaye dwaro.
Okwayo ng'a?
Okwa Nyasaye.
Ma Nyasaye nowinjo ywakne ni koso ne ok owinjo?
Nyasaye nowinjo ywak Yesu.
Waibrania 5:7, rudia pale pale.
Kitabu ni cha Waibrania.
5:7.
Kitabu cha Waibrania ni kitabu ingine ndogo sana, hapo kati ya Wakolosai, alafu unateremka kwa Timotheo, alafu unapata Waibrania 5:7.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu, ni wacha nisome kwa Kijaluo ili awe ni mwenye kuipata sawa sawa.
Inasemaje mwalimu? Endelea baba. Ndio baba. Twende.
5:7.
Teremka.
E ndalo mane Yesu odak e pinyni kaka dhano, ne olemo kendo osayo Nyasaye mane nyalo rese e tho.
Ndalo mane Nyasaye ne nyalo rese ang'o?
E tho.
Ka oywak malit pole pole
Nyamaza mwalimu. Kiwacho gi dholuo ni nosayo Nyasaye mana nyalo rese tho. Ikwayo koso ok ikwayo?
Ikwayo.
Okwa ng'a?
Nokwa Nyasaye mondo orese e tho.
Mondo orese ang'o?
mondo kik
Kik otho.
Kik otho.
Endelea mwalimu.
Ameingia kinaga ubaga, ameingia mzima mzima.
Twende.
Anasema koywak malit kendo pi wang'e chwer. Nyasaye nowinjo ywakne.
Noywak malit kendo ka pi wang'e chwer. Notimo ang'o? Noywak
Noywak malit.
Kang'o achwer?
Pi wang'e ne chwer.
Ma Nyasaye nowinjo ang'o?
Nyasaye nowinjo ywakne.
Kikombe okadhe koso ok okadhe?
Ka Nyasaye nowinjo ywakne, Nyasaye ema nowinjo ywakne. Nyasaye mantie gi nyalo mar keto gimoro kik timre koso Yesu man gi nyalo?
Nyasaye nitie kod nyalo.
Wuoro mar Yesu manokwago Nyasaye, ma Nyasaye man gi nyalo, nonyalo weyo Yesu kendo makete ewi yien.
Nokonyal weyo.
Nokonyal weye. Manyiso ni ka doweye, Galatia 3:13.
Kitabu ni cha Wagalatia.
3:13. Beda beda katieko.
Kitabu ni cha Wagalatia 3.
Ok onyal weye. 3:13.
Kitabu ni Wagalatia
Galatia 3:13.
3:13 nishapata.
Umepata mwalimu? Hebu teremka.
Mtu wa Kijaluo pia ananitafutia yake.
Ndio. Ndio.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati.
Kanyo wacho ni Kristo nowarowa e kuong' mar rapar mar chik. Dhi nyime, winjo kanyo?
Awinjo kanyo.
Hapa ndio nimefanya. Twende mwalimu.
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa kuwa amefanywa laana kwa ajili yetu. Twende mwalimu.
Maana imeandikwa, imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya miti,
Maana imeandikwa, imeandikwa, amelaaniwa mtu aliyowekwa juu ya miti, amekundikwa juu ya mti. Amelaaniwa mtu aliyokundikwa juu ya miti. Twende Kijaluo haraka haraka.
Adek 13.
Anasema elewi Kijaluo Kiswahili.
Wagalatia 3:13.
Kamano.
Wagalatia 3:13.
Wacho nang'o?
To Kristo nowarowa kuom kuong' ma chik kelo.
Kamano.
Kane odoko ng'ama okuong'.
Nyamaza hapo.
Ndio.
Kristo nowarowa e kuong' ma chik kelo kane odoko ng'ama okuong'. Yesu nokuong'.
Oh, Yesu ok nokuong'.
Ka Yesu nokokuong', nyiso nokotime nade?
Ne ok ogure.
Nokogure. Ng'ama dhi achiel achiel, manyiso ni Yesu no, ka dipo ni Yesu nokuong', nyiso notime nade?
Nogur Yesu.
Ka nogure, nyiso notime nade? To kokuong'e, Nyasaye nokuong'o ng'a?
Nyasaye owuon nokokuong'o Yesu.
Nyasaye nokokuong'o Yesu, manyiso nokotime nade?
Yesu nogur.
To kawacho ni napod atieko kaka in biro abira. Watieko kucha be mbele pod ok atieko. Wawinjore kanya, sio hapo, njoo tu hapa, njoo hapa, njoo hapa karibu na mimi. Rapar mar chik, Kumbukumbu la Taurati 21:22.
Kitabu ni Kumbuka Kumbuka. Rapar mar chik, Kumbukumbu la Taurati
La Taurati 21 anzia 22 ndogo ukiendelea. Inasemaje mwalimu?
Nimepata ya Kijaluo.
Kiswahili. Anza na Kiswahili alafu twende Kijaluo.
Niende Kiswahili.
Kwa sababu nampata Mswahili hapa.
Aha. Kumbukumbu la Taurati ngapi mwalimu?
21 umepata?
21 nimepata.
Ndio.
Ngapi ndogo?
Ndogo 22, tuendelee na 22 ukiteremka taratibu taratibu.
Ndogo 22.
Ndio.
Akiwa
Akiwa mtu. Njoo hapa mzee. Wewe ni mtu ama wewe sio mtu? Wewe ni mtu. Sasa kitabu inasema akiwa mtu. Sawa, tumeelewana? Tuendelee mwalimu.
Akiwa mtu ametenda dhambi
Akiwa mtu, huyo mtu akitenda dhambi, yule mtu ama mtu akitenda dhambi, twende,
ipasayo kufa,
inayofaa kufa, ile dhambi ameifanya ambayo inamuweka katika kifo, twende,
akauawa,
akauawa.
Akauawa. Hapa ni maber monege. Twende.
Nawe
Naye
ukamtundika juu ya mti,
akatundukwa juu ya mti katoliere wi yien. Twende.
mzoga wake usikae usiku kucha.
Mzoga wake usikae usiku kutwa pale. Twende.
Lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Lazima utamzika siku hiyo hiyo,
kwani aliyetundikwa
kwani aliyowekwa msalabani
amelaniwa na Mungu.
amelaniwa na Mungu. Yesu aliwekwa msalabani, hakuwekwa msalabani?
Aliwekwa.
Onesha amefanywa nini? Amelaniwa.
Yule aliyemweka
Nasema Mungu anasema yule aliyowekwa juu ya mti ya kuwa Mungu amemfanyaje?
amelaniwa.
Amelaniwa. Sawa.
Amelani.
Onesha Yesu aliwekwa wapi?
Juu ya mti.
Onesha amefanywaje?
Akasumbuliwa.
Kitabu inasema amefanywaje?
Kijaluo
Inasemaje mwalimu?
inasema hivi mwalimu, ka oseng'adne ng'ato buch tho
Ndiyo, endelea mwalimu. Kong'adne ng'ato buch tho ma onege,
mi onege, kendo olier ringre e yath,
kokaw ringruok mar oliere
to ringreno kik we kanyo otienono duto.
Ringruok mare kik we kanyo otieno duto,
Nyaka ike chieng'no onogo,
nyaka ike mana chieng'no,
mondo kik uketh piny ma Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro miyou
mondo kik odu piny mar Ruoth Nyasaye ma Nyasaye omiyowa.
ka mwandu.
Dhi nyime.
Nikech ng'at molier e yath,
Ng'ama oliere yien, nyamaza kwanza, nyamaza.
ng'at moyier e yath
Noliere yien koso nok oliere yien?
Noliere.
okuong' e nyim Nyasaye.
Okuong'e nyim ng'awa?
Nyasaye.
Manyiso ni ema penji niya, Yesu nokuong'.
Wuod Nyasaye ok nokuong'e.
Kane ok okuong'e, nyiso ni kaka jo-Islam wacho ni ok ogure, iyiego.
Wuod Nyasaye nogure.
Nogure. Koro iwacho ni ok ogure, ok okuong'e. Kanyo. Jaduong' erokamano.
Jaduong', gima watemo wacho en niya, wan jo-Islam wakwer ni Yesu ne ok okuong'. Mano emomiyo wadagi ni Yesu ne ok ogur, nikech ng'ama ogur en ng'ama okuong'.
In kama idhiyo tiseng'eyo ni koro Yesu kanogure to otime nade?
Okuong'e.
Okuong'e. Manyiso ni emomiyo jo-Islam to gole Quran 457. Qurani 4 50 na 157
Qurani 450 157 inasema, Qurani 4 157,
157. Inasemaje mwalimu? Inasemaje mwalimu?
kitabu hiki hakina shaka. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Kitabu tulia hapo. Jasomo wacho niya, ni buk cha onge to moro, haina shaka. To chako gi nying Ruoth Nyasaye magwedho gweth matindo tindo gi gweth madongo dongo. Twende mwalimu.
Inasema hivi mwalimu, na kwa ajili ya kusema kwao
Inasemaje? Kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa
ni kuom wach mwawacho kata miwacho. Miwacho ni wan wanego Yesu wuod Mariam. Twende mwalimu.
mwana wa Mariamu mtume wa Mwenyezi Mungu,
Mwana wa Mariamu mtume wa Mwenyezi Mungu, wuod Mariam ma en jaote mar Nyasaye. Twende mwalimu.
hali hawakumuua
Wali hawakumuua, unaelewa?
wala hawakumsulubu.
Natulia mwalimu, tunafundisha.
Ndiyo baba,
Hali hawakumuua. Unajua maana hali hawakumuua?
Anaelewa Kijaluo.
Unaelewa Kijaluo? Ndikene ni nokonege. Twende mwalimu.
wala hawakumsulubu,
Wala hawakumsulubu, bende nokogure. Twende.
bali walibabaishiwa
Walibabaishiwa
mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
mtu mwingine wakamdhania ya kuwa ni Yesu. Tumeelewana hapo? Maneno ngo? Buk mane mawacho?
Donge ne wasewere
Ema in mana penji. Ito wasawere, in koro adwa ni mondo koro iber gi bedo ja-Islam.
kaka buk oloso.
To donge ibet mana sani.
Mana ka warruok nitie iye.
To warruok nitie. Anasema kazi ya warruok e, koro warruok to chal nade?
Ng'ama oloko kit ngimane mobedo ma ja Kristo gadiera.
Mano waduoge. Umesikia mafunzo ya pale ya Qur'an?
Nimesikia.
Umesikia. Mimi naitwa Abdurrahman Odhiambo. Mimi ni Muislamu, wewe?
Pia mimi ni Odhiambo.
Sawa, somo yangu. Kaa vizuri, somo yangu. Na wewe? Mimi ni Muislamu, wewe?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Lakini mimi Uislamu yangu napata kwa kitabu. Iko kwa?
Mimi Ukristo yangu. Okay, wacha niongee Kijaluo. Bedo na ja Kristo ayudo kuom yie kuom Kristo.
Okay. Mano wadhi nyime. Lakini an bedo kuom Islam ayude buk ni Nyasaye oyie ni mondo abed ja Islam.
Bedo na ja Kristo ayudo kuom yie ma an go ni Yesu Kristo notho nikech an, nikech richona, eka bang'e mondo aluw bang'e.
Mano chako donjo ni koro Yesu notho nikech richoni.
Exactly.
Mano wadhiye. Qur'ani 3:19 mwalimu.
Qur'ani 3:19 inasema mwalimu,
Inasemaje?
mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Ni Nyasaye makelo gweth matindo tindo kendo en mokelo gweth madongo dongo. Dong' kanyo iyiego? Mano adier, en momiyi muya miwuothogo.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Bila shaka maonge to. Taratibu nafundisha mwalimu.
Ndiyo naenda polepole baba.
Bila shaka maonge to moro. Twende.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Nikacha bucha wacho Qur'an ni maonge to moro. Din mar adier e nyim Nyasaye en Islam. Iyiego?
Ok anyal wuoyo kuom din, but an gima ang'eyo ni Yesu en jawar mar chunya. Koro din ok adwa wuoyo kuome. Bedo ni ija Islam kata bedo ni ija Kristo, gima duong' mwang'eyo ni Nyasaye owinjo walam e jachwech.
Tunaenda taratibu. Qur'ani 2:213 inasemaje? Baada ya kutoki hapo, tuko hapa hapo mpaka tukubaliane dini.
Ndio Qur'ani 2 200
Ndiyo aya yake 213 inasemaje mwalimu?
aya yake 213.
13 inasemaje mwalimu?
Ya 13 nasema hichi kitabu hakina shaka ndani yake.
Inasemaje? Ndiyo mwalimu.
Watu wote
Twende
walikuwa na dini moja.
nyamaza. Bugno wacho ni ji duto na gin e dini achiel. Wewe ni mwanadamu ama wewe sio mwanadamu?
Mimi ni binadamu.
Twende teremuka.
Nateremka.
Ndiyo
Watu wote walikuwa na dini moja ya haki iliyokuja nayo Nabii Adam.
ya kuwa watu wote walikuwa na dini ngapi?
Moja.
Aliyokuja naye nani?
Yesu Kristo.
Narudia tena andiko.
Hajataja Yesu. Rudia tena, hajasikia.
Watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Watu wote walikuwa na dini moja. Unamjua Adam?
Najua.
Adam alikuwa ni kiumbe
Mungu.
wa pili, wa tatu ama
Oh, kumbe wa kwanza
wa kwanza. Sasa sote tumetoka
kitabu.
kwenye Adam, sio?
Oh, sisi? Hivyo.
Sote tumetoka kwenye Adam. Sasa pale kitabu inasema dini ilikuwa ni moja ambaye alikuja naye nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Watu wote walikuwa katika dini moja aliyokuja naye Adam. Watu wote.
Sijaamini hiyo.
Haujaamini?
Hiyo sijaamini.
Ah, sawa. Sasa okay, maswali yako na sasa ninauliza maswali kidogo tu.
Tafadhali, wacha niongee Kijaluo.
Ndio.
Wuon kanisa ang'eyo ni en Yesu Kristo, but Adam ok ang'eyo ni en wuon kanisa. Adam ne nigi kodhi mar richo kaka an.
Okay. Koro kanyo koro wadwa donjo koro wach machielo. Koro kapod ok adhi Adam mondo wapuonjre kuom Adam kaka idwaro no, gima anyalo penji niya, Lakini yie ni iwuok kuom Adam, donge?
Ayie ne wuok e generation mar Adam, but ne nitie ng'ama loko nature, eh? Makelo ngima manyien, magolo ngima mar ringruok machon to miyo ng'ato bedo gi ngima manyien. Koro mano emomiyo ngima mar Adam cha, ka naseyie kuom Kristo an nadar kanyo. Koro kawuono an Kristo.
Ok inyalo miya ndiko achiel manyiso maber ni din monego ji te obede en Kristo, kata moketi ni en Kristo, ndiko achiel kende.
Gima nagombo, ok nagombo ni wawuo kuom din, nagombo ni wawuo, kane wawuoyo kuom jachwech ma en Nyasachwa, to wawuoyo kuom warruok. But kuom din to nok adwa wuoyo, an kanyo obed Muislam, being ni olamo Nyasaye an ayie kode. Obed Mkristo, gilamo Nyasaye achiel, mariwowa e gimoro achiel. Koro ok adwa wuoyo kuom din. Ok adwa wuoyo din to ng'eny kata e Kristo ka, nitie dinde mane, nitie Catholic, nitie Roho, mago ok awuoye. Wawuo kuom Nyasaye gi warruok.
Naam, wawuo kuom Nyasaye achiel monego watim nade? Walu. Mano midwa ni walose, donge? Yohana 17:3 hapo hapo.
Yohana, kitabu ni cha Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu.
17 3 inasemaje? Kanyo ndiko wacho niya, Yohana 17:3 matin, ni ngima mochwere ma. Yiego koro.
Ngima mochwere ema.
Twende.
Uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee
Ndio wakujue wewe Mungu wa pekee wa ukweli
wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
ulio. Sasa hapo umekubaliana ya kuwa kuna Mungu wa pekee. Baada ya kumjua Mungu wa pekee, ndio hapo mjue Yesu ya kuwa alifanywa nini.
Kanyo ayie, kanyo ok apingi.
Yeye Yesu alikuwa ni mtume.
Mano ayiego, mane Nyasaye ooro.
Naam.
Ayie, Yesu ne en jaote mar Nyasaye, ayie.
Kawuono yie ni Yesu ne en jaote mar Nyasaye. Mariko 12
Kitabu ni cha Mariko 12.
anzia 28 mpaka 31. Haraka haraka.
Ndio, naenda haraka haraka mwalimu, unajua haraka yangu pia itakukosea.
Ndio. Ndio. Isinikosee.
Mariko
12 28 ukiendelea teremka.
12:28.
Ndio.
Achiel kuom jopuonj chik
Achiel kuom jopuonj chik
nowinjo kaka gigoyo mbaka,
noyudo ka Yesu goyo mbaka.
mi oneno Yesu odwoko jo-Sadukai kare.
Nodwoko jo-Sadukai kare. Dhi nyime.
Omiyo nopuonje
Opuonje nang'o?
niya, ere chik maduong'ie moloyo chike mamoko duto?
Openje nang'o? Dhi nyime.
Yesu nodwoke ni, chik maduong'ie moloyo ema, winjuru un jo-Israel, Ruoth Nyasachwa e Ruoth kende.
Yesu dwoko nang'o? Ye. Ruoth Nyasachwa en Ruoth kende. Ndio maana adier.
Pod ayie ayieya, mano pod ayie.
Endelea, teremka kidogo.
Heruru Ruoth Nyasachu gi chunyu duto,
Heruru Ruoth Nyasaye gi chunyi duto. Mano yiego.
Ayiego.
gi parou duto,
Gi parou duto yiego.
kendo gi ringruoku duto,
Gi ringruoku duto yiego.
kod tekou duto.
Kod tekou duto yiego.
Kanyo udhi maber, ayiego.
Chik mar ariyo. Tuendelee mamalizia.
Chik mar ariyo. Chik mar ariyo. Mwalimu, Kijaluo inachanganya.
Ulikuwa umewacha haraka.
To chik mar ariyo ema, her wadu kaka iherori iwuon.
Her wadu kaka iherori iwuon. Donge ok aheri?
Ma kaka ma to ok onyiso ni ihera.
Ok aheri.
Kima kaka mano ok onyiso ni ihera.
Emomiyo asudo buti machiegni. Do ok aheri dawei bathe.
Hera nie chuny, to kiwacho ni hera kamano anyalo yiego but pok aneno tim mar hera.
Ok awacho mara. Buk wacho ni her wadu kaka itimori nade?
Kaka iherori owuon.
Mano duond ng'a?
Mano duond Nyasaye.
Duond ya, mano Mariko en bug ng'a?
Yohana. Mark. Mano duond Paul.
Ng'a loso kacha? Adwa ni iwach gima iwinjo kacha. Ng'a loso kanyo? Ng'ama nochako loso?
Ka ipenjo penj mowacho ni Nyasaye en adi? Chik mokwongo Nyasaye en adi?
Okay, mano duond Roho.
Ok roho. Adwaro ng'a owach nyinge ka. We rudie hapo. En duond ng'a baba? Ere hapa ni ng'ato wacho kae.
Nirudie kitabu cha Mariko
Eh? Duond Yesu.
12:28.
Ndiyo, inasemaje?
Achiel kuom jopuonj chik nowinjo kaka gigoyo mbaka, mi oneno ka Yesu odwoko jo-Sadukayo kare.
Yeah. Ndiyo. Ling' kanyo ng'a duoko?
Omiyo nopenje niya,
Yesu. Manyiso ni Yesu mawacho niya, her jirani kaka itimori nade?
Ihero owuon.
Ihera.
Hera moya kuom.
Aya, koro waling', koro hera ok adwar. Ndugu mwalimu upo?
Nipo Baba.
Koro penj mane idwa penjo nang'o? Nyasaye wayie ni Yesu wacho ni Nyasaye achiel. Qur'ani 112:1.
Qurani 112 Suratul Ikhlas.
Naam.
Sema,
Wacho ni wachi.
sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema wachi. Kanyo wacho ni Ruoth Nyasaye nadi?
En Nyasaye achiel.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa
Ni Nyasaye ne monego wadwar gimoro amora ang'owa?
na viumbe vyake vyote
Kod chwech meke ang'owa?
kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Ndiyo. Kanyo winjo maler.
Awinjo maler.
Manyiso ni kaka Yesu nalando wach Nyasaye achiel cha. Quran bende wacho ni Nyasaye en adi?
En achiel.
Manyiso ni onego wabed e line adi?
Achiel.
Sawa. Eh? Mano emomiyo napenji. Ang'o miweyo ok wanyal bet e line achiel? Wabet e line mopogore opogore.
Luwore, ok an maweyo, to luwore gi chuny ng'ato. An chunya nyisa niya, kilamo Nyasaye achiel no, an be alame, mano e gima kelowa e yie achiel. Iwinjo? To kopo ni wanyalo bedo gi pogruok ni an e din ma kama, in in e din ma kama, mano to ok nyal ketowa e yie.
Koro
Yie mwabedogo en bedo kuom Nyasaye no. Waduto.
idwa wachona kawuono e nyim ji te ma ji te winjo niya, ni Nyasaye en adi?
Achiel, awacho ni en achiel.
Ka ng'ato biro mong'isi ni nyaseche gin adek, idhi kete kanye? Ni nitie Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuoyi, Nyasaye Roho. Ng'ano be idhi yiego koso idhi dage?
Nitie gima iluongo ni God the Trinity. Mana kaka iwacho no, Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi gi Nyasaye Roho Maler.
Manyiso ni iwuok e gima Yesu owacho ka ni chik mokwongo nyaka yie kuom Nyasaye achiel.
Wayie kuom Nyasaye achiel no eko. To be kwadok chien,
Aya, sawa, wawinjore. Islam ok chune ng'ato.
ok chun ng'ato.
Koro kaka wapuonjore no, koro kiyie ni Nyasaye en achiel, ibi ang'owa? Islam. Ko ineno ni Nyasaye ok en achiel, pod idwa dok koni tidok koni, ok iyie kuom Nyasaye achiel. Wawei kamano, kama utakubali ya kuwa Mwenyezi Mungu mmoja, tutakwenda pamoja, tutaingia katika barabara iliyonyooka. Ukikataa Uislamu hakuna kulazimisha, tunakuomba wewe pia Mungu akikujalia kesho uwe Islamu, sije ukakufa katika Ukristo.
Asante, lakini
Kwa hayo machache, ndugu zangu Waislamu, kufuatana na masaa tunataka kwenda kwengine.
yiene
Owetewa wawuok wadhi kumoro machielo. Na kabla sijakwenda, wacha nisalimie mzee mwenzangu. Amani iwe pamoja na wewe. Waislamu, Sheikh. Shukran Sheikh. Huyo ni Mwislamu mwenzangu, maana salamu ameitoa vizuri kabisa. Maana Mwislamu mwenzangu ametoa. Lakini sijui kama huyo pikipiki pia ni Mwislamu. Kwa kigwe manya sababu komi.
Erokamano.
Beni Islam.
Maler, maler.
Ah? Alhamdulillah. Kalimati Islam. Akeno wadu anolenga lenga ka polo ko kata mbaka mosi. Tuo kuomi. Islam. Alhamdulillah. Waislamu wako wengi shekhe. Amosi baba. Naam, udina baba. Na yule ambaye anataka kuwa Islamu unakubaliwa kwa haraka. Kwanza Waislamu wako wangapi hapa? Wainue mkono juu. Ha? Waislamu wako wangapi hapa? Wainue mkono juu. Kweli Waislamu wako au Waislamu wamejaa. Hebu ngoja kwanza nitajua kama Waislamu wako wengi ama wako. Wakristo wako wangapi? Wainue mkono juu. Hakuna. Ah, Wakristo wako wapi? Wainue mkono juu. Hakuna hata moja, wote hawa ni Waislamu wote hao. Ama kuna mwingine Mkristo? Wacha nisalimie ndugu yangu, pengine ni habari yako baba. Mungu akujalie kwa biashara yako iendelee, sawa? Na sijui mimi nimeshindwa, nasema Wakristo wainue mkono juu, amekataa kuinua mkono juu. Wewe ni Mwislamu ama Mkristo?
Mkristo.
Mkristo, mbona uinue? Haya, Wakristo wainue mkono juu.
Ndio mwalimu, yani wameanza kumkana Yesu.
Sawa. Nashukuru kwa leo tumemalizia hapo, ambaye Mwenyezi Mungu akijalia tutarudi tena. Ka Nyasaye oyie waboduogo kendo mondo wagoye mbaka mar Nyasaye. Kwa hayo machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Vipi Sheikh Ramadhani? Mambo?
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا وما أحلاه، ما أحلى وما أسمى هناك تبسما منا.
متى نلقاه؟
هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنهار.